Kwanza wateja wa benki iliyounganishwa kutoka Twiga Bancorp ambayo baadaye ikaunganishwa ikawa chini ya TPB na sisi tukawa mle pamoja. Tofauti tuliyoiona ni kwamba hii benki ina maamuzi ya haraka sana mnapokuwa mnahitaji huduma za kifedha, na pia ni wafuatiliaji wazuri sana. Kwa mwendo huu nafikiri itafika mahali itakuwa moja kati ya benki kubwa sana za Tanzania ukilinganisha na hizi zingine ambazo zinakuwa na maamuzi kutoka South Africa. Sasa hapa ni maamuzi yako hapa hapa. Ndio kitu kikubwa ninachojifurahia kwa kufanya na hii benki.
Na kipi labda pengine ungependa waboreshe kwenye huduma zao?
Kwenye huduma zao kulikuwa na vitu vidogo tu ambavyo hata jana kwenye breakfast tuliongea, tulikuwa tunataka watuwekee huduma za hundi na wamesema tayari zimekwisha anza. Zikishaanza hizo itakuwa imeturahisishia sana utendaji wa kazi.
Changamoto ilikuwa ni nini?
Wakati inaanzishwa walikuwa hawana mfumo huo. Sasa baada ya kuunganishwa benki karibu tatu, unajua zimeunganishwa tatu sasa. Sasa imefika lazima itatumia hundi.
Ninaitwa Sabasaba Moshingi, mkurugenzi mtendaji wa benki ya TPB. Kama mnavyojua wanahabari, wiki yote hii ilikuwa ni wiki ya kuhudumia wateja, yani kwa Kiingereza Customer Week, ambapo kwa kweli tumekuwa na shughuli mbalimbali kwenye matawi yetu, na lengo kubwa ni kwanza ku acknowledge support ambayo wateja wamekuwa wakitupa ya kutupa biashara, lakini vile vile tumetumia fursa hiyo kuweza kuwakusanya na kuongea nao ili waweze kutupa mrejesho wa mambo gani ambayo tunahitaji kuya improve ili tuweze kuboresha huduma zetu na waweze kupata huduma nzuri sana. Leo tuko hapa ndio siku ya mwisho ya kilele cha Customer Services Week hapa Dar es Salaam, ambapo tumewaalika wateja mbalimbali katika mkoa huu wa Dar es Salaam, ambapo tutakuwa nao dinner, tutawapa presentation kuhusu utendaji wa benki yetu kwa kipindi cha mwaka mmoja tangu tulipokutana nao mwaka jana, lakini vile vile kama nilivyosema kupata mrejesho kutoka kwao what can be done ili tuweze kuimprove services zetu. Kwa kifupi, benki yetu ya TPB inaendelea kufanya vizuri katika soko la kifedha. Mwaka jana tulikuwa na mwaka wenye mafanikio makubwa ambapo tuliweza kupata faida kabla ya kodi ya shilingi bilioni 23 za Kitanzania. Mwaka huu kama mnavyojua, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliamua kuunganisha benki yetu ya TPB pamoja na benki ya TIB, na tuko kwenye mchakato wa integration ya hizi benki mbili, na baada ya huu mchakato kukamilika, obviously baada ya matangazo, benki yetu itakuwa miongoni mwa benki kubwa nchini Tanzania, ambapo balance sheet yetu itakuwa zaidi ya 1 trillion Tanzanian shilling. Na tunaendelea kuwa na ubunifu wa hapa na pale katika huduma mbalimbali ambazo tunazitoa. Nafikiri kwa wanahabari ambao tumekuwa wote pamoja kipindi kirefu, mnajua benki yetu ilikuwa ni ya kwanza kuanzisha huduma za mikopo ya wastaafu katika nchi yetu ya Tanzania. Lakini vile vile tunaendelea kutoa huduma mbalimbali za kidijitali, hususan zile za mobile banking. Nafikiri mnajua hivi karibuni tumekuwa na product mbili muhimu sana. Ya kwanza ni Songesha ambayo tumepartner na Vodacom, lakini nyingine inaitwa M-Koba ambayo ni akaunti ya kuweza kuweka hela kwenye vikundi online bila kuonana na benka, na nayo inafanya vizuri sana. Kwa hiyo kwa kweli tunafarijika, Watanzania wametuamini, wameendelea kutupa support, lakini nyewe wanahabari mmekuwa wadau wetu wakubwa sana wa kutoa taarifa nzuri ya utendaji wetu, na kwa kweli nawashukuru tumeweza kukutana jioni hii ili tuweze kutake stock ya what we did from last year na nini ambacho kiko at stock for us katika miaka mingine ijayo.